Sahii mpira inakula sahii ni Liam ball na Carrick ball. Hakuna ball ingine inakula apart from hizo. Hizo mambo na Arteta ball, si Pep ball, si Ancelotti ball, hizo ziliishwa, zilipitwa na wakati sahii. Hata wakue wapi, hata wakue number 1 wapi. Mpira inakula sahii ni Liam ball, Liam Rosenior ball na Carrick ball. Peke yake. Hizo ndio tunaongelea sahii. Juu sahii hizo ndio timu zinaua watu na zinawatchiwa worldwide. Game ya Manchester na Arsenal iliwatchiwa sana juu ya Manchester United timu kubwa. Si ati Arsenal ilikuwa inacheza, no. No. Liam ball na Carrick ball peke yake. Hizo ndio zinakula hata hii weekend. Ni Liam ball na Carrick ball. Kama unaekelea kitu, ekelea Carrick ball na Liam Rosenior ball. Na pesa yote ya maisha yako. Masani ya kulipa rent, silale njaa. Weka vitu.
London Derby hatupotezangi rahisi. Na West Ham hata sikumbuki mara mwisho walipiga Chelsea.
Next match.
Yes.
Chelsea versus West Ham.
Yes.
Pale Stamford Bridge. Game inakuwaje hapo?
Uzuri umesema Stamford Bridge. Pale London Derby hatupotezangi rahisi. Na West Ham hata sikumbuki mara mwisho walipiga Chelsea. Wale ni kufyeka na zinaingiaga tano. West Ham zinaingiaga tano. Yes.
Who are your main players to watch in this game?
João Pedro, Estevao Willian, and then of course the coldest boy in town is back.
Cole Palmer.
So watch out on Cole Palmer. FPL managers, Captain Palmer this game week.
Triple captain ama captain?
Captain Palmer this game week. Triple captain pia kwa Chalobah always.
Chalobah triple captain.
Always.
Jehovah Score prediction ngapi?
Jehovah San sasa ndio kana kubwa. Pale na 5-0. Juu tumefungwa bao mbili leo, sidhani Chelsea inafungwa tena.
Nuno Espirito Santo sasa ameamka baba, ameamka.
Amke tu atalala. Amke tu atalala.
Oh.
Yes.
Tupatane full time.
Tupatane full time.
Sasa
Game ya Chelsea na Manchester United design nani anaanza?
Si ni Chelsea anaanza.
Naona akiwin.
Arsenal versus Leeds, Chelsea West Ham.
Yeah.
Hizo game mbili zitakuwa.
Na Leeds sisi kama Leeds hatupigwi. Umeona the last 12 games ya Leeds. Tumelusu moja na ilikuwa Newcastle. Na ilikuwa ni mbaya.
Na hizi facts zako ni very certifiable.
Na ilikuwa bahati mbaya. Juu dakika iliongeza dakika 2 mpaka ikapita. Na tukakataa. Tulipiga kelele wakasema no.
Sema ni ref alifanya. Kama sio ref.
Walifunga 90 plus 9. Dakika iliongeza 7. Walituibia. Lakini Leeds sasa sisi kupigwa. Sasa tumeona kwa ligi hapa kufunga bao inakuwa ngumu ngumu. Labda wafungiwe na wajipige.
Tumeona pia wana concede, wame concede against Man United, against Kairat.
Kwani siku hizi kwani siku hizi wako na clean sheet?
So unasema
Wanatoa clean sheet wapi? Tisha leo wapige 0-0 na sisi tuliwaambia mambo na 0-0 tukua tufanye na wao. Hiyo biashara tuliacha kitambo. Mambo na si lazima tuamuke game zetu. Ndio maana nakwambia hata hii Leeds itaamuka.
Chelsea West Ham.
Chelsea West Ham, Chelsea wako mtaa ama nini?
Wako pale Stamford
Sasa unajua nani anaanza?
Wako Stamford Bridge.
Game ya Chelsea na Manchester United design nani anaanza?
Si ni Chelsea anaanza.
Naona akiwin. Juu naona nitawin. So unajua naona akiwin juu naona nitawin.
Lakini kuna siku Chelsea huwa inapigwa kwanza alafu
Unajua sasa ni venye sasa Liam amekuja. Liam ni mgeni na Carrick ni mgeni. Sasa wameanza ku exchange vitabu na mimi hii mambo ya kushare kitabu sipendi. Kuna venye Carrick ananikosea. Carrick, don't do this again. Stop sharing your notes. These notes unaweka kwa small kitabu kidogo hiyo. Usishare yote. Hii book kubwa weka mchanganye. Hii ndogo hii, hizi ni za tactics. Akianza kushare sasa, angalia Chelsea ianze mapema. Ipige mtu. Alafu sasa mimi nipige, alafu aanze kusema
Hiyo hata si lazima ni kama siku hizi unajua tu. Chelsea kiwin.
Ni hivyo.
Ni kama una record content sasa.
Ni hivyo.
Unajua hata mimi ningependa tupigwe but Liam hataki kupigwa.
Next Premier League match, yeah? Chelsea is going to take on West Ham.
Yes.
Hawa ni London Brothers, yeah? Hii game itakuwaje?
Hii game itakuwa rahisi. Ukiangalia West Ham tuliwapiga tayari kwao 3-0 kwao. So I don't expect that watushinde pale Stamford Bridge. Unajua hata mimi ningependa tupigwe but Liam hataki kupigwa.
Maopponents wanalia tu.
My opponents wanalia juu huyu anaenda unbeaten hadi season iishe.
Unbeaten.
I wish tungempata. I wish we met him earlier. I wish we met him earlier.
Na ile siku watapigwa nisisikie ukilia hapa baba.
I wish we met Liam earlier. Huyu mzee mazee apigangwi mazee. Huyu ni kama ameamua anaenda season unbeaten. Yeah, so pale West Ham watakuja tu kichapo pale Stamford Bridge. Yeah, tuko na squad fit sasa hii.
So expectation yako hii game, to expect nini haswa kabisa?
Pale hii game ni ya Estevao show. Hii sasa ndio zile za Estevao show.
Kijana sasa yako consistent.
Hii yako consistent sasa hii ni kushanda. Maresca alikuwa anataka kutulia kijana hapa. Maresca anajifanya genius nini, umeshinda kikombe, umeshinda PSG, sasa ndio anataka kujifanya nikao nini unashindanga kila kitu. So tunaona tukipiga West Ham kitu ka 2-0, 3-0 ama 3-1.
3-0.
Yeah.
Tupatane full time.
Sawa sawa.
Ostorada?
Unasemaje mzee?
Alafu Mazee niko fiti.
Ukoje mzee? Buda jo, kwani umeita meeting leo kaniambia lazima nivae jezi mzee, kwani rada?
Nakwambia kesho hapa panajaa. Lazima tu book spot leo.
Osto waacha.
Nakwambia
Utafikia hapa kutoka leo mpaka kesho.
Alafu hata nilikuwa nimeita dem yako akamtu watch.
Ai.
Hizo washrooms zao si safi.
Mazee sana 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 sana. Unaona game ikiisha ngapi?
We Osto rada mtu wangu we. Bebo wangu kwani umetoa wapi mzee?
Rada, kwani nimefanya vibaya? Si nimekuita na nikaita dem yako, kwani shida iko wapi? Si tu watch two game.
Ayo Osto.
Basi ni game tu.
Surely ni mbaya na chali yako. Can you talk to your boyfriend? Mimi hata simuelewi what's wrong.
Ni game tu.
Si ni game. Wewe unaona ikisha round ngapi? Mimi naona tukienda round tatu. Ah, sorry. Naona tukienda 3-1. Alafu dishi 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 dishi. Dishi ama? Unajua mimi kitu napendea Chelsea. Unaona
Hii upendo ya Manchester United na Chelsea imezidi bana. Hii upendo ya Manchester United na Chelsea imezidi bana. Yaani mafans wa Manchester United wameanza kusema ati wanaweza tuchezea hiyo game ya West Ham juu tumechoka kutoka nini UEFA. Ati watatuchezea hiyo game ya West Ham na washinde yao bado ya Fulham. Hey, hizi timu sasa ni mbaya. Shida hata si hizo timu. Shida ni makocha wao wamekataa kufungwa. Carrick Ball amekataa kupigwa. Liam Ball amekataa kupigwa. Sasa tutafanya nini? Anyway, West Ham. West Ham ukikuja pale darajani unakuja kula tu kichapo. Inaitwa kichapo kitakatifu. Sasa hii Chelsea haipigangwi. Pale hata shot on target sasa hii haupati. West Ham mnakuja tu ku waste time. Mnakuja pale ku waste time. Chelsea sasa hii ni mbaya. Chelsea ni mbaya. Chelsea na ndugu yake huyu. Ni mbaya hizo timu, ni mbaya. Ni bulanda.
Kama kuna timu haipigwi sahi jameni ni Chelsea. Kama kuna timu utangoja ipigwe sahi ni Chelsea. Utangoja sana jameni. Sahi Cole Palmer ameharibika. Sahi Joao Pedro anafunga tu marocket. Sahi Joao Pedro ni marocket tu. Sahi inaitwa Liam Rosenior ball. Sahi ni Liam Rosenior ball. Kitu makosa West Ham watafanya ni kukuja Stamford Bridge. Makosa West Ham watafanya jameni ni kukuja Stamford Bridge. Sahi sisi tumeharibika jameni. Sahi sisi kupigwa ni labda picha au ngeta. Chelsea kupigwa utangoja sana jameni, itakaa mbaya.
Wadau, Liam Rosenior ametoka pre-match interview kuongelea game yetu na West Ham kesho. Kitu ya kwanza amesema Cole Palmer is 100% fit and available to start tomorrow versus West Ham. Akasema Cole Palmer alijitolea ile game ya Napoli, ameingia pale akapeana assist mbili. Anaelewa ili Palmer afike level yake lazima akuwe na level nyingine ya fitness. Yeah, Palmer is coming back manze. Gaffer anasema Palmer is coming back, the Palmer we used to know. Yeah, kesho ako available pale versus West Ham. Another thing akasema Levi Colwill will be back, yes, before the end of the season. Hataki kupromise vitu lakini amesema he may be back before the end of the season. Na Colwill akirudi pale wakati alikuwa anacheza he was our best defender. Si tunajua hivyo, he was our best center back. Imagine us having Levi Colwill again. Itakaa mbaya. Another thing Gaffer akasema kesho Nuno Espirito Santo, ule coach wa West Ham, ni coach ambaye timu yake off the ball wanajua kupress sana, lakini amesema kesho yeye anaangalia game by game. If you have to be the best team you have to win consistently. So kesho anaenda pale kuchukua point tatu. Another thing akasema Enzo Fernandez manzi ameimprove sana. Kila mse Enzo Fernandez sahi anasema ni mtu wa kulearn. Under Enzo Maresca tunajua Enzo Fernandez aliimprove. Sahi under Liam Rosenior, Liam Rosenior amesema ni Enzo Fernandez kuimprove day in day out. Enzo Fernandez is the best scoring mid in the Premier League compared to the likes of Bruno Fernandes, the likes of Martin Odegaard, the likes of Mac Allister, the likes of Szoboszlai. Enzo Fernandez anawatop wote. Gaffer akasema haezi sema juu alipiga Napoli pale kwa Naples at the Maradona eti yeye ni champe. Lazima aende kesho aonyeshe we are the Blues pale kwa West Ham pale. Ni kuenda pale kushanda, kuua, tumalizana na timu tuchukue point tatu, 5 wins in a row. Tukienda sasa kuambia Arsenal ni nyinyi. Kwa sababu after hapo tuko na Arsenal date 3. Jumanne itakaa mbaya saa 5 usiku. Halo.
Guys, acheni niongelee Chelsea tena kwa mara nyingine. Naona kesho Chelsea wako na West Ham bwana. Mnataka kuniambia Chelsea itawin tena hii game tena? Mnataka kuniambia tena Chelsea tena itakuwa unbeaten tena kesho bwana? Mnataka kuniambia Chelsea haitapigwa na West Ham tena? Kwa mnataka kuniambia bana Liam Rosenior ball bana ni ball ina gani hii bwana? Chelsea kiwin game kesho bana nitakubali bwana sasa. Chelsea ikipiga West Ham sasa bana nitapiga bana sasa sijui nitasema nini. Jumani Chelsea na win game zake zote.
Unajua mimi sitaki niseme mseme ati yo huyu ni wa Chelsea, hapana, mimi ni wa Manchester City. Na pia sitaki niongelee Chelsea watu wengine waanze kuwa na wivu ati yo mimi napenda kuongelea timu au nini. Hapana, mimi siingilii timu yeyote. Mimi kitu nataka kusema ni nataka niseme tu kweli yenye hata the Blues wakisikia hao watu wa Chelsea waseme Rani hapo umesema ukweli. By the way, tukiangalia Chelsea tangu change coach, Chelsea wana win game zao zote. Hataki kujua uko home, hataki kujua uko away. Tuachane na Premier League, tukienda hadi kwa UEFA Champions League. Chelsea na win game zake. Ako home, ako away. Sasa jana juzi ama jana amepiga Napoli akiwa away. Tuseme tu kweli mafan. Tusikuwe na ubaguzi hapa sasa. Tuachane na ile wivu ya kuchukia team nini a. Tuseme sasa hapa tuingilie tu kweli. Si mliona Chelsea iliua mtu. Hapo nyuma Premier League aliua Crystal Palace 3. Hapo nyuma alikapiga Brentford 2. Bana mnataka kuniambia bana Chelsea bana haiguziki sahi bwana. Chelsea itawin hii game bado. Mimi bana wacha tu niseme hata wacha dear. Chelsea tabado itapiga tu West Ham. The Blues, let's gather here.
Chelsea versus West Ham today, wadau, it's an easy win for Chelsea. Hii itakuwa win rahisi sana kwetu. And let me tell you guys, before niongelee hii game, nataka mjue our gaffer, our manager Liam Rosenior, Professor Liam Rosenior is doing a fantastic job. Na leo anafanya 5 wins in a row. In the last 5 games gaffer ame lose moja against Arsenal ambayo Arsenal walicheza na second team yetu na akawin nne, game nne. Sasa leo tuko na West Ham. We are making it 5 in a row. West Ham in the last 5 games tumecheza nao wamemanage kutupiga moja in the last 5 ambayo ilikuwa 2023 na Mauricio Pochettino walitupiga 3-1 wakiwa na kocha wao David Moyes. Kutoka 2023 sasa tuko 2026, West Ham hawajamanage kutupiga tena. So leo naona it's an easy win for Chelsea. Yeah, West Ham wamepick form of late. They have 3 games unbeaten in the last 5 games zote wakiwa na win. Na pia mnaelewa game ya Nuno Espirito Santo vile inakuanga game ya kupress of the ball, but Gaffer is doing a fantastic job. We have Moisés Caicedo pale and Enzo Fernandez, Andre Santos ku control mid pale, and then tukipata stability, kumbuka hawana Paqueta. Paqueta ni kama ameenda Flamengo kwa Brazil. Yeah, so it's an easy win for us today. 3 points, nothing less. Nione predictions zenu kwa comment.
Chelsea versus West Ham. Chelsea versus West Ham. Hii game inaweza toka aje? Hii game Chelsea wanaweza shinda. Wanaweza shinda ya. Correct kidogo nitaje correct score. Correct score. Niko na correct score. Niko na correct score ya hii mechi. Niko nayo. Niwaambie. Finya ingia kwa bio yangu hapa. Finya link ya YouTube. Enda YouTube, subscribe to my channel. Nitakuwa naweka correct score ya Chelsea na West Ham hapo kwa YouTube. Hapa TikTok tunasumbuana because anytime na post ni ya mambo na correct score ninaweka mabao wanga wananipea warning. Ndio maana most of the time sasa sijakuwa nikisema watafungana hivi na hivi, nimekuwa nikinyamazia, but the easiest way ya kupata predictions zangu, ingia pale YouTube, subscribe to my channel. Ama namna gani? Lakini hii game Chelsea wanaweza win, na ukiwa na wasiwasi weka Chelsea win or draw. Chelsea win or draw, but I am expecting Chelsea to win. So wacha tuone on Saturday. Kesho, before kesho iishe, nitakuwa nishaweka predictions zangu zote pale YouTube za game zote. Sitakuwa nasema Big Five peke yake. YouTube nitakuwa naangalia game karibu zote. Nitakuwa nazichambua na kujaribu kusema nani atashinda pale, nani atafunga hivi, mchezaji yupi anaweza score. Tukutane pale YouTube. But hii game Chelsea inaweza shinda tu. Mimi sina kinyongo na watu wa London. Haina haja niseme tu atapigwa na najua atawin.
The kind of striker Liam Rosenior is turning Joao Pedro to ni mtu ambaye unafaa uogope, kwa sababu Joao Pedro ni mtu mwenye anaweza enda kupiga hata 30 goals hii msimu across all competitions.
Chelsea, Chelsea, Chelsea. Chelsea nimewaita mara ngapi Chelsea? Eh? Hii game mshinde bana. Mshinde. Mshinde hii game. Rosenior, shinda hii game. Kwa sababu after hii Arsenal wanakuja kuchapa. Arsenal lakini hakuna kuchapa. Arsenal haiwezi chapa Chelsea. Hiyo game ya Arsenal ya Carabao itatoka draw na Chelsea. Najua tu itatoka draw. Lakini hii ya leo Chelsea wana win. Hii nayo Chelsea, si mshinde tu basi. Mshinde tu. West Ham nani si rahisi. West Ham, mimi niko sure West Ham itakimbiza Chelsea. Kama Crystal Palace ilikuwa inapeleka Chelsea na red card namna hiyo second half. Chelsea leo mtakimbizwa, lakini mimi naona tu mtawin. Haina haja. Mimi niliwaambia si kazi yangu mtu. Hii game naona mkiwin. Ama muende draw ya 2-2. Ama muende draw ya 2-2 ikaa mbaya. Lakini naona mkiwin. Yeah, kila mtu ashinde game zake bana.
This weekend Chelsea wanacheza na West Ham. Na unajua Mara ya mwisho walipatana, hey, West Ham walikula mukono 1 2 3 4 5 tano tano. And of course ukiangalia West Ham this season hawajakuwa vizuri sana. Kama sasa ukiangalia their last three games ndio wameshinda, but kabla hizo three games ilikuwa ni massacre, kichapo kichapo draw, kichapo kichapo draw, kichapo kichapo draw, ilikuwa mbaya kabla hizi game tatu za mwisho ambazo wameweza kucheza kwenye Premier League na vile vile kwenye kombe la FA ambapo walishinda Sunderland na pia walipiga Tote. So Chelsea na wao, Liam Rosenior anashinda shinda, amekuja vizuri. Rosenior amekuja vizuri sana manake I think their last four games hapa vijana wameshinda, Chelsea wameshinda shinda. But watu wangu wa Chelsea, of course Chelsea inapewa upper hand kuweza kushinda hii game. Chelsea inapewa upper hand. Lakini hii ni derby ya London. Hii ni derby na mnajua vile derby inakuanga, of course mnajua derby vile inakuanga. Nuno Espirito Santo, hizo game tatu ambazo ameshinda, I think kuna vile vijana wamekuwa na morali ndani ya timu. Kuna vile tu wamekuwa na morali kwa namna fulani. So Chelsea lazima mchunge sana. Msipokaa rada, watu wangu wa Chelsea, msipokaa rada, Nuno Espirito Santo, Nuno Espirito Santo anaweza pita na nyinyi vibaya sana. Of course najua Chelsea mko poa, mnajiamini pia nyinyi, but hizi game hizo win tatu ambazo West Ham wamepiga, vile wamekuwa vibaya, walikuwa wako vibaya, zinaweza wapea morale na ushangae wakipata hata ka draw, na wakipata ka draw italeta raha sana.
Chelsea fans, come here now, let's talk. Do you think it's fair for Chelsea to play on a neutral ground just because Arsenal and Tottenham qualified for the UEFA Champions League round of 16 ahead of Chelsea? Do you think it's fair? According to the UEFA rules, two teams should not play in the same city the same night. That's why Chelsea will be forced out of the city to play on a neutral ground. Do you think they should prioritize these two teams or prioritize a team that has two UEFA Champions League? Well, it happened in 2021, and guess what? We won the UEFA Champions League. Okay, right now we don't know what's going to happen. Maybe that might happen too, but we just need one favor from one person. Jamie Carragher, we just need one favor from you. Can you just publicly announce that Chelsea will not win the UEFA Champions League 2025-2026? You're gonna do us a favor and it's gonna be okay because we're gonna win the UEFA Champions League 2026. Ama mnaonaje watu wangu wa Chelsea? Hizi vitu ndogo ndogo sisi zitushtue. Even when the whole world is against Chelsea, we still win. Remember playing against PSG. Even our England brothers supported PSG. Remember that. When the world was supporting PSG, Chelsea still won. Playing against Real Betis in the Conference League, everyone was supporting Real Betis and we still won the Conference League. So, hizi ni vitu ndogo ndogo. Haziwezi tushtua, we'll still win it. Huh?